Sisi kama taifa takatifu, Bwana Yesu Kristo amefanya agano nasi kuihubiri kweli kwa watu wote. Tukitaka amani katika kila tunapokwenda, yaani mambo mabaya yasitukaribie sisi, ni lazima tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Siku zimekwenda, kila kunapopambazuka, tunatakiwa tufanye bidii na tuwe makini na mambo yanayoyazonga miili yetu. Mbinguni wataingia wanyenyekevu tu, na hauwezi kuwa mnyenyekevu kama huongozwi na Roho Mtakatifu, maana waongozwao na Roho wa Mungu ndiyo wana wa Mungu. Leo Roho Mtakatifu alitaka nije mahali hapa. Hakika ni sehemu tulivu. Hivi vyote aliviumba Bwana Yesu Kristo. Hapo nilipo yupo malaika mlinzi anayepeleka taarifa ya kila ninachofanya. Kila siku unapoamka lipo kusudi la siku unatakiwa ulitimize. Je, unaulizaga kusudi lako la kila siku kwa Roho Mtakatifu hapa duniani? Safari ya mbinguni ni ya mtu binafsi. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kusaidia kujua mambo ya sirini. Wengi wanatamani hiyo pumzi uliokuwa nayo, lakini muda umewaishia. Roho Mtakatifu amemsemeza kila mtu mambo mengi sana, lakini mangapi umeyatimiza na mangapi bado hujayatimiza, ndugu katika Kristo? Ile siku ipo karibu kuliko tunavyodhania. Kama bado unafanya mchezo, basi upo katika hatari kubwa, ndugu katika Kristo. Utaachwa, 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 ndugu katika Kristo. Bwana Yesu Kristo alivyotufia msalabani hakufanya mchezo, alifanya hivyo ili sisi tujitwike misalaba yetu kila siku na mwisho wa siku tuweze kuingia katika ile Yerusalemu mpya. Kabla lango la neema halijafungwa, tunayo nafasi ya kutengeneza mahali palipobomoka. Na tutengeneze basi ili Bwana Yesu Kristo asije akatuacha. Maana unyakuo ni muda wowote kuanzia sasa. Watakatifu wa Mungu, hii dunia tumeikuta na tutaiacha. Hivyo ni heri kutengeneza mambo ya rohoni ili tuweze kurithi uzima wa milele. Wakati ni sasa. Kama bado hujakamilisha madeni, ndugu katika Kristo, ondoa madeni hayo. Una nadhiri, ondoa. Una amani na mshirika yoyote katika kanisa, muda ni sasa wa matengenezo. Ulisomeshwa kwa mkopo, lipa hilo deni ndugu katika Kristo. Hujamaliza kulipa mahali, lipa, kwa sababu mambo kama hayo yatakukosesha unyakuo. Tuhakikishe hatushtakiwi kwa lolote. Tuhakikishe mahali tulipowekwa na Bwana Yesu Kristo taa zetu zinawaka, maana sisi tu walinzi. Tuangalie tusije kutoka katika nafasi zetu. Vipande tulivyokatiwa tuvilime, maana Bwana anataka matunda. Mtu mvivu kamwe hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni. Hivyo basi tuweke bidii katika kutafuta mambo ya rohoni.
Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa katika chaneli hii, nikukaribisha sana ndugu katika Kristo. Leo Roho Mtakatifu ameachilia kibali kingine cha kujifunza kitu ambacho kitatusaidia katika maisha yetu ya wokovu. Hivyo tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kutuongoza mwanzo mpaka mwisho. Baba yetu, Mungu wetu, ketie mahali pa juu palipoinuka, tazama watoto wako tumekusanyika mahali hapa kama ilivyo kawaida. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua juu, mfalme wa amani. Sifa, heshima na utukufu ni kwako Bwana majeshi. Tazama tunaishusha miungu yote mingine, maana ni takataka, haina umuhimu wote mbele zetu Baba. Tunakuinua mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tazama tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa akapate kutufundisha kile ambacho amekusudia muda na wakati kama huu siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Ndugu katika Kristo, Bwana leo ametaka tujifunze jinsi ya kutengeneza mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ni dawa. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na weusi makwapani kwa sababu ya kupakapaka zile deodorant, sasa wameacha, lakini weusi hautoki na hata harufu haikatiki. Mafuta ya nazi yanasaidia kuondoa hiyo harufu, ili mradi inahitajika kufanya usafi katika makwapa yako. Unapaka mafuta ya nazi, makwapa yanakuwa hayatoi harufu, hata ule weusi unaondoka, lakini inahitaji uvumilivu kwa sababu ulipokuwa unapaka zile deodorant kuna vitu ambavyo Mungu aliviumba aliviweka vimeungua. Sasa vile mafuta ndio yanaenda kutengeneza taratibu, ngozi inaenda kukarabatiwa. Kwa hiyo itahitaji muda mpaka ije ikae sawa. Kwa hiyo haya mafuta ya nazi ni dawa, hata kama una miwasho, una vipele, mafuta ya nazi ni dawa. Haleluya. Kwa hiyo ni mafuta mazuri ndugu katika Kristo, na hayatumii muda mrefu sana, yani kukuchosha. Kwa hiyo ukishatengeneza hivyo unatumia kwa familia nzima, na unaweza hata ukapikia. Haleluya. Kwa jinsi tulivyotengeneza unaweza ukapikia katika vyakula vyako. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Zimetumika tu hapo nazi 4 na maji kama kile kipimo nilichopima, kisha process zote nimeposti hapo, nimeweka katika video. I hope umeelewa ndugu katika Kristo, nawe utapata mafuta, kujitengenezea mafuta yako ya nazi. Maana ya mafuta mengine wanachakachua sana. Mimi nimeshamwaga ya mafuta ya halisi, nimeshamwaga chupa kama 3 hivi kama sikosei. Ni mafuta ambayo unakuta wanaongeza kama sio ni perfume zile zinakuwa zinanukia perfume zaidi ya kunukia mafuta ya nazi. Kwa hiyo unakuta Roho Mtakatifu ananiambia tu nikayamwaga yale mafuta. Kwa hiyo leo akanipa kibali nitengeneze, na hivi ndivyo itakavyokuwa kadri Roho Mtakatifu anavyonipa kibali. Nitakuwa natengeneza mafuta yangu kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kujipaka. Ndugu katika Kristo, nakuombea na wewe ufanikiwe katika hili, katika jina la Yesu Kristo, amen.